Mpenzi mtazamaji wa YSP Media. Leo tuko maeneo ya Kirewe hapa na tuko na mama yetu kipenzi chetu. Naona anafanya mambo yake hapa kutengeneza sambusa. By the way ziko tamu sana. Tukianza na majina, mama wanakuita nani? Na
Naitwa Fatuma Mkala ama Suchu, mamake Bahati yani.
Fatuma Mkala ama Zuchu. Wow. Sasa tupe mtazamaji mwenye uko pale nje, ungependa kumwambia wewe ni nani na unafanya nini, na naona sasa hivi unatengeneza sambusa hapa, so mueleze mtazamaji pale akufahamu kwa undani wewe ni nani.
Mimi ni mwanabiashara na hoteli yangu hapa, nauza chakula, napika kila aina ya chakula.
Mm.
So basically niko kwa biashara, napika chakula kama sambusa, viazi, kuna nyama ya kuku ya kuchemsha, maharagwe, pilau, chakula nyingi tu, tuna vitu vingi sana hapa.
Mm. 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 Okay.
Kuna kibanda cha tomato pia hapa nje huwa tuko nacho.
Yeah.
Mambo mengi, chips, unaona hii ni tomato sauce ni ya kutengenezea chips hiyo, makabeji tunakaranga.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme ni biashara ya hoteli na mambo mengi sana.
Okay. Labda tu nikuulize kulingana na uchumi na sahii naona kama umefinya mwananchi wa kawaida na especially kwa wanabiashara kama nyinyi. Unalizungumziaje hili swala?
Uchumi yani mambo yamekuwa magumu zaidi.
Mm.
Kama mwanabiashara wa huku chini vitu vimepanda bei, pesa hakuna.
Mm. Mm.
Ukiangalia yani expenses ni nyingi, lakini pesa inayopatikana ni kidogo.
Oh.
Ukiangalia kama unga ukinunua kwa duka bundle moja ni 1200 na tuseme na 2400.
Mm. Mm.
Mwaka uliopita wakati nikianza biashara yangu kama miaka miwili nyuma, tulikuwa tunalinunua bundle nzima 1200. Lakini sasa imekuwa ghali mpaka ni 2400. Unaona mambo yanazidi kuwa magumu. Sasa tunataka hao wenye wanaweza kutusaidia waje watusaidie, at least biashara ziinuke, watuinue kama wamama hapa kijijini.
Hapo Oh, wito kwa serikali, wanabiashara wanasema magharama maisha yameenda juu na wanalilia at least iweze kushuka ili waweze kukidhi mahitaji yao na biashara ziweze kusonga kama kawaida. Aha, tukizamia swala hili la pesa za grants katika Kwale County ama kaunti yetu ya Kwale, kuna pesa ambazo huwa zinatoka za wamama wenye biashara na hata vijana, tuseme youth funds. Kiupande wako zishakufikia kweli?
Bado sijapata.
Hujapata? Sa una mpango gani na hizi pesa ama unawaambiaje wenye wanatoa hizi pesa kama wewe?
Na waomba wafike hata huku kwenye sisi tuko nasi, watuletee hizo pesa zitusaidie tujiinue kibiashara na kimaisha na kukimu mahitaji yetu kama wananchi wa kawaida.
Mm. Okay. Okay, asante sana. Bila shaka wamesikia hilo na wataweza kulifanyia kazi. Labda tu tuende kwa challenges. Ni challenges gani ambazo wewe mwenyewe unazipitia katika biashara yako wakati unatengeneza sambusa tamu namna hii?
Challenge yangu ni ile ya kuwa mteja ulimzoesha sambusa kubwa, ukilala ukiamka unga wa ngano umepanda, itabidi sambusa uifinye irudi ndogo kidogo, lakini mteja yeye anataka ile ile kubwa, huwezi mpaka dogo kwa sababu unga umepanda.
Mm. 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 Mm.
So hiyo pia ni challenge.
Okay, asante. Bila shaka wito kwa serikali na watu ambao wana uwezo wa kibinafsi ambao wanaweza kumsaidia huyu mama ili aweze kuendeleza biashara yake. Usisite kumfahamisha. Amekuwa wako Makei Relax nyuma kamera, nami the super presenter aka jamaa mwenye sauti nzuri mwenye mshahara bungeni, the super MC Modic 7. Asante sana.